Mstahiki Meya na sote tuliokuweko hapa, kazi yetu ni ndogo sana na umeshairahisisha, na waliotangulia pia wamesharahisisha kuifanya kazi hiyo. Napenda nichukue nafasi hii kidhati kabisa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kupitia ubalozi mdogo uliokuwepo hapa Zanzibar kwa namna ambavyo unaendelea kuchukua jitihada za makusudi kuendeleza mashirikiano ya kihistoria katika nyanja mbalimbali kati ya nchi zetu mbili hadi leo. Sote ni mashahidi, na ndio maana nimesema Mstahiki Meya umesharahisisha sana nilichotaka kukizungumza. Sote ni mashahidi. Tumekuwa na mashirikiano na mataifa na nchi mbalimbali, lakini moja ya nchi ambayo imekuwa ikitoa mashirikiano katika sekta mbalimbali hata katika ngazi ya chini kabisa ni taifa la watu wa China. Kimsingi, ubalozi mdogo wa China umekuwa ukiendeleza mashirikiano ya dhati kama ilivyo nchi yao na kama ilivyo nchi ya kwetu kwa kuendelea kuunga mkono jitihada mbalimbali za serikali katika nyanja zote za kimaendeleo. Na sisi leo ni mashahidi, hili ni moja kati ya jambo ambalo wamekuwa wakiendelea kutuunga mkono kila mwaka kwa kuunga mkono jitihada za kuhakikisha miji yetu na maeneo yetu yanapata haiba ya kuwa safi kwa kutusaidia vifaa mbalimbali. Nipende kuchukua nafasi hii kuendelea kuwashukuru, lakini pia kuziomba taasisi zetu ikiwemo hasa manispaa ya mjini ambayo tunaikabidhi vifaa hivi. Moja, kuvitunza na kuvienzi, lakini mbili, kuvitumia kwa malengo yaliyokusudiwa. Lakini la mwisho kabisa, athari chanya ikaonekane baada ya kupatikana vifaa hivi. Sote tunafahamu moja ya changamoto inayotukabili ni kuwa na uchache wa vitendea kazi. Hivi vitakuwa ni sehemu ya kupunguza changamoto hiyo. Nafahamu tutapokea hizi wilbero pamoja na madustbin, yote yakatumike kwa lengo lililokusudiwa, hasa katika eneo hili la maeneo ya dustbin. Nipende niongelee kidogo. Ni dhahiri kwa maana kama hatutoweka mkakati imara wa kuyaweka sehemu zinazokubalika na kuyatunza, baada ya muda mfupi hayataonekana. Ni vyema sote tukalisimamia hilo, tukaelekezana juu ya hilo, ili baada ya muda wenzetu waliotusaidia wayaone yakiwepo katika sehemu zilizokusudiwa na wayaone yakileta athari chanya kwa lengo lililokusudiwa. Naomba nimalizie hotuba yangu kwa kuendelea kushukuru ubalozi mdogo wa China. Nafahamu Acting General Consulate allow us to pay our special thanks for the people of Republic of China for what they are trying to do to cement our bilateral cooperation between our countries. Tuendelee kushukuru na sote ni mashahidi kwa maana Wachina wamekuwa ni ndugu zetu kama aliyotangulia kusema balozi. Wako watu hapa hata leo tungemwambia ni hao,
Yes,
yeye tu Kiswahili hajui, lakini sisi tunajua lugha yao. Naendelee kushukuru jitihada hizi, lakini nipongeze pia manispaa. Nafahamu bila kutengeneza mahusiano mema hawa wasingekuwa tayari kutusaidia. Wajibu wetu ni kutafuta nchi nyingine, washirika wengine, ili kupata mahusiano ambayo yatakuwa na tija. Hawa tayari wameshaamua hata kualika watendaji wa manispaa. Nafahamu waliniletea barua mimi kama wizara ama waziri tuende, nafikiri ni mwezi wa 4, lakini kawaambia pamoja na kwenda mimi as a head of delegation, lakini wahusika zaidi mimi nataka waende manispaa. Na hoja yangu ni moja tu, kwa maana safari hizo badala ya kwenda ziwe na tija, si safari ya kwa maana mimi nimekwenda halafu hakuna tija.
Kwa ningependa hata kama ni head of delegation akawe mkurugenzi au akawe mstahiki meya, lakini baada ya muda tuone athari kwa ajili ya manispaa yetu.
Lakini nieleze tu furaha yangu leo kwa ajili ya makabidhiano haya ya vifaa vya usafi. Niwashukuru sana ndugu zetu wa China ambao wamekuwa ni washirika makubwa wa maendeleo ndani ya manispaa yetu. Manispaa ya Mjini tumekuwa na mahusiano nje ya nchi zaidi ya manispaa tatu, lakini katika washirika wote hao, ama hii manispaa ya China ndiyo imekuwa mstari wa mbele katika kushirikiana hasa hasa usafi ndani ya mji wetu. Kwa hivyo nimekuwa na furaha kuweza kutunga mkono katika uwekaji wa usafi ndani ya mji wetu, na niseme tu kama kiongozi mkuu wa taasisi hii kwamba vifaa hivi tutavitunza na kuvilinda, lakini pia kuona kwamba vinatumika kama vile ambavyo vimekusudiwa.
Vifaa hivi tutavifanyia kazi na vitatusaidia katika maeneo ya mjini, hasa kudumisha usafi na kuona kwamba taka hazizagae ovyo.
Is the vice or non-mayor of Chongqing? Yeah. Yes. Yes. Okay, don't worry.
Kila kile ambacho kitakuwa ni taka basi kitaingia ndani ya dasbini hizi na kuhakikisha maeneo yote yale ambayo yatakuwa yanahitaji wa madasbini haya basi tutakwenda kuyapanga kwa utaratibu na hatimaye yatazaa matunda.
I have convey this message to see no, okay. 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 The American General, he will be transferred to Bali, Indonesia.
Baada ya hayo, niseme tunawashukuruni sana pamoja na wale wote ambao wamehudhuria kwenye shughuli yetu hii, maana bila ya watu tusingeweza kufanikiwa.
Which one? Bali Island. Bali Island. Indonesia. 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 We have a consulate there.
Tunakushukuruni sana na tunasema asanteni sana.
So now is the general consul full.
Yes.